Jihadi gani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walizuiwa katika mazingira ambayo wao wako zaidi ya 1 kwa 10. Sasa wewe ikiwa kwenye mazingira ambayo uwezo wako wewe na maadui wamekuzidi mara 20, 30, 40, sasa hapa na jihadi gani? Yani faradhi ya Kiislamu achilia mbali mara 10 kwenye Surat Al-Anfal, alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dhafa. Sawa? Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn, imewekwa mmoja kwa wawili. Sasa wewe kama unazidiwa na adui kwa mara 10, 20, 30, 40, hii faradhi hii umeipata wapi wewe? Hakuna faradhi hiyo. Sawa eh? Kuna faradhi hiyo. Kwa hiyo kuna sharti, yani jihadi ni moja katika milango ya kifiki, na ina taratibu zake, ina sheria zake, kama ilivyokuwa sala ina wakati wake, ina taratibu zake, ina sharti zake, ina nguzo zake, na jihadi nayo ina hivyo hivyo. Mazingira na mazingira yanatofautiana. Na baina ya mtu na mtu vile vile yatofautiana. Wa mithlu lianna aljihad la budda minhu lihimayati albilad. Jihadi lengo lake kubwa ni kuhami mji wa Waislamu min al-a'da. Wa hadha ad-darbu min at-taklif al-haqiqa yakunu fi al-furud al-kifaiyya, na aina hizi za uzito zinakuwa kwenye fardhi za kifaya, kama mathalna, kama tulivyopiga mifano. La fi al-furud al-ainiya, sio katika fardhi za aini. Wa mithlu al-jihad al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na mfano wa jihadi ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Fa huwa darbu min durubi al-jihad, ni katika aina za jihad. Yajibu an yakuna fil umma, lazima kwenye umma pawe watu pana fursa ya kuamrisha mema, kukataza maovu. Na alhamdulillah kwenye nchi yetu unaweza kuamrisha mema, kukataza maovu. Kwa hiyo amrisha mema, kataza maovu kwa taratibu tofauti na kwa mazingira tofauti. Na kuna kuamrisha mema na kukataza maovu kwa jumla jamala, na kuna amrisha mema na kukataza maovu kwa mtu binafsi. Wakati mwingine Mtume swalla sallam akiamrisha akikataza kwa jumla, wakati mwingine akiamrishwa mtu akikatazwa kwa mtu binafsi. Sawa eh? Yaani ukimwona mwenzio ana tatizo fulani, unaweza kama ni kiongozi kwenye msikiti au kwenye eneo fulani, akazungumza tatizo in general. Sawa eh? Bishakil am, kwa jumla jamala, kwa watu wote. Mtume swalla sallam akisimama akisema, ma balu nasi yafaluna kadha wa kadha, wana nini watu, unasikia watu wanafanya hivi wanafanya hivi, msifanye Waislamu haya. Ittaqullah, cheni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inawezekana kwenye mazingira fulani akawa Muislamu mwenzio hasali mfano. Sasa huyu itakuwa uzuri wakati mwingine kumfata alipo, ukamfata Muislamu mwenzako yule, ukampa nasaha, ukakaa naye kitako, au inawezekana ukampelekea zawadi. Shekhe katoa mawaidha mazuri kabisa, kuna CD au kuna kitu chochote cha kumpelekea, ukampelekea akasikiliza. Ni kuamrisha, moja katika njia ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Si lazima kuamrisha mema na kukataza maovu kwa usimame mbele za watu. Sio kila mtu anaweza hilo. Wengine anakushangalia, shekhe, naona mimi siwezi kusimama kuzungumza vile, na pengine yeye ni shekhe, sawa eh? Ni shekhe, mwalimu mzuri, lakini pengine hawezi kuhutubia watu. Na inawezekana akapatikana kijana aliyekuwa mzuri, wala si shekhe, hana elimu kama fulani, lakini akawa na uwezo mkubwa wa kufanya nini? Wa kusimama mbele za watu akazungumza, akawaamrisha, akawakataza. Tumefahamiana eh? Sio kila mtu anaweza kufanya hayo. Wanawake hawezi kufanya hayo.
Wachache mno wanaweza kufanya haya, na hata wanaume wachache vile vile wanaweza kufanya, wakasimama mbele za watu wakaamrisha mema, wakataza maovu. Unawambia mtu bwana, hebu tuwaidhi kidogo, anakuambia mimi si kazi yangu bwana, mimi siwezi, mimi naweza wapi hayo? Lakini kuna mwingine unaweza ukamwendea ukamuinua tu, mwalimu, hebu tupe neno kidogo, akasimama akazungumza, wala hajaandaa chochote, akatizama tu yale mazingira, hapa pana nini? Pana maziko, pana harusi, pana chakula tumealikwa tu cha kawaida, pana jambo gani hapa? Sawa eh? Kupitia hayo akachagua haya, akachagua hadithi, akaitamka, akaisherehesha, akahimiza, kuna makosa kwenye jamii akayakosoa. Sawa eh? Na akafanya. Kwa hiyo hizo ni katika mambo ambayo ya fardhi kifai, kama mfano wa jihad fi sabilillah, lazima iwepo kwenye umma, liannahu fardhun kifai walau natajat anhu mashaqqatun adhima ghair adiya, ijapokuwa jihad fi sabilillah inaleta matunda mazito. Sawa eh? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Badr ndio walikufa watu kidogo, sijui kama walikufa watu 10 na lakini watu wamepoteza roho. Sawa eh? Kwenye vita vya Uhud masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepoteza roho wengi tu. Sawa eh? Na wengine wasahaba watukufu kabisa wakubwa. Na mengine tushakuta baadhi ya masahaba ambao hawakuweza kustahimili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita mtu akasema, watu akasifu mujahidi fi sabilillah, akasema huwa fi nar, ule mtu wa motoni. Watu wakashangaa sana. Akenda vitani tena yule mtu akapigana jihadi kweli kweli, akapatwa na jeraha kubwa, hakuweza kustahimili ile jeraha lake. Baada ya kukaa siku mbili tatu akafanya nini? Akajiua. Si mnasikia kisa hichi? Kwa hiyo jihadi fi sabilillah kuna mashaka makubwa ndani yake. Mtu anaweza kupatwa na maradhi na jeraha kubwa akashindwa kustahimili akajiua. Mbao mtu ukijiua wewe ni motoni milele kabisa. Sawa eh? Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, Allah kakataza. Waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allahi yasira. Aya ya 29 30 kwenye surati Nisa. Wa Allah kakataza watu kujiua, sababu ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana, jamii haifahamu. Na ndio maana huwa tunasema wakati mwingine hata hii michezo wanaotizama watu, michezo mibalaa, 99% ya michezo balaa tupu, zinafundisha uhalifu, zinafundisha kujiua. Haya ndiyo mafunzo yaliyokuwa kwenye michezo, zinafundisha kufuru na ushirikina. Michezo karibu 99% au 100, 100% ya Kihindi yote inafundisha ushirikina, inafundisha ushirikina tu. Ni kuwa wewe uamini kuwa moja kwa moja mtatuzi wa matatizo yako ni nani? Ni Krishna, sijui Bhagwani, sijui dude gani, sijui. Kwa hiyo mtu kila anayekumbwa na matatizo utamuona kwenye michezo ile, mwisho wake anafanya nini? Anakwenda kwenye sehemu zao zile, watie madude gani sijui. Yaani shekhe, unafundisha ukufuru na ushirikina, na wewe unaona raha mwenyewe. Yale kidogo kidogo ndio unajenga imani. Ni hatari sana kwa watoto na kwa watu wazima vile vile ni hatari. Michezo hii ya Kinigeria yote inafundisha ukafiri tu, wewe kuabudu msalaba tu. Kwa mwisho wa tatizo lako ni kwenda kusujudia msalaba ili ukutatulie matatizo yako. Ndio maana kuna mtu anainua ule, hivi umeunguza kila kitu, matatizo yote yameondoka. Kufuru tupu tu. Uhalifu, ulipizaji wa visasi, kwa mtu kakufanyia haja nitamuonesha. Kwa hiyo unafundishwa wewe uhalifu tu, hatima yake wewe mwenyewe unakuwa ni mhalifu, Au watu wanakuwa wahalifu ndani ya majumba yao. Mtu anakuwa ni wewe unaona maisha ya kawaida tu, pengine wewe unastarehe kumuona yule mwanamke minywele sijui hivi sijui hivi, anatembea mule anajiona kama wewe kama ndio umo ndani ya nyumba vile. Sababu ndio TV unaonyeshwa mtu gombana ndani ya chumba anavolala anafanya nini, kavaa night dressing, kavaa. Wewe unafundishwa uchafu mtupu. Watu wanagombana, mume anaanza kumpiga mke, anamfumua anamfumua mwingine mpaka anamuua. Shekhe, ulifundishwa kuua. Ndio maana watu walikuwa wako makini kwenye malezi, hawakubali michezo kama ile kuionyesha kwenye jamii, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafundisha maovu, ushirikina, kufuru, uhalifu. Na unafundisha mpaka kujiua mtu nafsi yake. Mtu ana matatizo aenda kujitundika bwana. Manake ndio unafundishwa wewe kuwa ujue moja katika njia ya kutatua matatizo ni kufanya nini? Ni kujinyonga. Wakati kujinyonga manake we unajitia kwenye moto wa Jahannam moja kwa moja. Sawa eh? Kumuua mtu, wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Sawa eh? Aya ya 93 ya surati An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa man yaqtul mu'minan mutaammidan, na mtu yoyote atakayemuua mu'min kwa maksudi, atakayemuua muislamu mwenziwe, awe mkeo, awe mwanao, awe babako, sawa eh? Na haya yote kwenye jamii yanatokezea. Kama hajafika maeneo yetu tushukuru, sawa eh? Tunaposikia huwa tunashangaa hivi karibuni sisi tumetoka hivi karibuni, baada ya kutoka tu gerezani tukasikia mtu mmoja Mwera sijui wapi ukampiga mtu mapanga, si ndio? Mkewe. Shekhe kayapata wapi yale? Uislamu unafundisha yale, darsa za Waislamu zinafundisha yale. Hata ile michezo ya mashaka huko zamani iliyokuwa kwenye TVZ ikifundisha hayo, kwa mtu atoke na mapanga akamuue mtu, sio? Tumefahamiana? Wewe unafundishwa uhalifu, wakati Qur'ani inamalizia kwa kusema atakayefanya hayo fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, atakaa humo milele. Wala usijiadae kwa sababu usema mimi Muislamu. Allah anasema hivi, wa ghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemghadhibikia huyo, walaanahu, amemlaani huyo, wa a'adda lahu adhaban adhima, amemwandalia adhabu kubwa mno. Hii kwa upande wa kumuua mtu. Kwa upande wa mtu kujiua, kwenye hadithi sahihi ya Bukhari, sahihi Muslim, hadithi tele zipo. Kifungua kwenye tafsiri kwenye aya ile tuliyotaja ya mwanzo ya 29 ya sura hii, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradhi minkum wala taqtulu anfusakum, msiue nafsi zenu. Ukifungua tafsiri ya Ibn Kathir kaleta hadithi nyingi azipokea Imam Bukhari na azipokea Imam Muslim, hadithi nyingine muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman yaqtul nafsahu bihadidatin fahadidatuhu fi yadihi yaja'u biha batnahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii Qur'an, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni waid haqqun la shakka fi. Haya ni makamio ya adhabu. Atakayejiua nafsi yake atafufuliwa siku ya Kiyama ndani ya moto wa Jahannam, anatumia ala yake ile ile anayoiua aliyojiulia nacho, na atapata machungu maradufu na maradufu kama alivyoyapata na kupindukia ya hapa duniani. Maana mtu yote anayejiua anapata machungu, hakuna kifani chake. Hatuyaoni sisi, hatuyahisi, lakini anapata machungu si ya kawaida, na anaanza kuadhibiwa hapa, na atafufuliwa ndani ya moto wa Jahannam. Na Mtume swalla sallam anasema khalidan mukhalladan fiha abada, atakaa humo milele. Khalidan mukhalladan, ataekwa milele fiha abada, ndani ya moto huo, abadan, milele.
Neno limekaririwa mara tatu, khalidan, mukhalladan, fiha abadan. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila kama si hatufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu au tunadharau hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn Abbas anasema hii ni miongoni mwa aya ya mwisho iliyoshuka, aya 93. Anasema hakuna aya iliyoifuta. Kwa hiyo haya yote ni makosa makubwa ambayo mtu anayapata kwenye michezo hii ya kipumbavu pumbavu, watu wanaopoteza muda.